Tusomee kuanzia 6 uteremke hapo chini.
Read from verse 6 down.
Hapo hapo 6.
Walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Lakini hao watakaokuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru, ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Maana shina moja la mabaya na kila namna ya kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi.
But godliness with contentment is great gain. For we brought nothing into this world, and it is certain we can carry nothing out. And having food and raiment, let us be therewith content. But they that will be rich fall into temptation and a snare, and into many foolish and hurtful lusts, which drown men in destruction and perdition. For the love of money is the root of all evil, which while some coveted after, they have erred from the faith and pierced themselves through the many sorrows.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi ukijaliwa roho hiyo ya kuridhika,
Now, if you are unable, that spirit of contentment, the spirit of contentment, the spirit of contentment,
roho ya kuridhika, roho ya kuridhika, si kwamba tufurahie mateso, lakini iwapo yako
not that we rejoice over suffering, but if they are there,
basi mwamini yeye.
then believe in him.
Si kwamba tufurahie fedheha, lakini iwapo uko ndani ya maisha ya fedheha,
Not that we rejoice over shame, but if you are in a shameful life,
ili usimtende Mungu dhambi, mwamini yeye awezaye kuinua wanyonge kutoka fedheha.
for you not to commit sin to God, believe in him who can exalt the poor.
Ridhika.
Be content.